Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, muumba wa mbingu na ardhi, twakuomba kwa unyenyekevu utupe hekima na busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa tukiwa wajumbe wa baraza hili la ufungilo la wilaya ya Handeni.
Ni ngoma ya ufungilo ikifuatiwa na dua ya baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ambapo baada ya ngoma na dua hiyo, waheshimiwa madiwani kwa kauli moja wameadhimia kukubaliana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kupokea ugeni wa wananchi kutoka Ngorongoro ili kupisha hifadhi hiyo kwa ajili ya shughuli za kiutalii kama wanavyofafanua.
Sisi kama baraza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawakaribisha ndugu zetu wa kutoka Ngorongoro kuja hapa Handeni eneo la Msomera ili tupishe shughuli za kiutalii zifanyike kule Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna hoja ya msingi ya kusema hivi. Mapato yanayopatikana Ngorongoro pamoja na kwamba ni Arusha, lakini mgawanyo wake hauchagui Arusha peke yake. Mgawanyo wake unakuja kwa sisi wote, unaenea. Tunajenga zahanati, tunajenga na madarasa, watoto wanaendelea kusoma. Kwa hiyo upishwaji wa lile eneo kule ili liwe la kitalii kuja kwetu huko Handeni ni sehemu ya mchango mkubwa wa kiuchumi wa taifa letu. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa ndugu zetu kutoka Ngorongoro.
Sio sisi peke yetu wenye eneo la kuweza kuwapa hifadhi ndugu zetu kutoka Ngorongoro na kupisha utalii unaokuwa kwa kasi Ngorongoro, lakini alituchagua kwa kuona watu wa Pwani ni watu wa busara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunawakaribisha ndugu zetu wa Ngorongoro kwa mikono miwili. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan na tunamuombea afya njema, kwani tunaona kwa jinsi gani ana nia kunjufu ya kuweza kuinyanyua Tanzania yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu amesema shughuli nyingi za kimaendeleo zinaendelea kwenye eneo hilo, ambapo miundombinu mbalimbali inajengwa kwenye eneo hilo, dhumuni likiwa wananchi hao kutoka eneo la hifadhi ya taifa ya Ngorongoro wakute mahitaji yote muhimu yapo kama anavyoeleza.
Sasa hivi pale zahanati yetu ya Msomera pale tumeshapata shilingi milioni 50. Sasa hivi tunajenga jengo la mama na mtoto, lakini pia na jengo la kupumzikia wagonjwa, lakini pia tumepatiwa shilingi milioni 355 na laki 5 tunajenga pale shule ya msingi na shule ya sekondari na maabara moja. Kwa hiyo miundombinu yao inatengenezwa vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi wale tumewapokea kwa mikono miwili na tunampongeza sana mama na tunamshukuru sana mama. Tunajua mengi tutayapata kupitia wageni wale.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Nchembe naye kwa upande wake amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kutangaza shughuli za kiutalii zilizoko kwenye nchi ya Tanzania pamoja na vivutio vyake.
Handeni tunakupongeza Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, umeupiga mwingi. Kazi uliofanya ya kutengeneza filamu ni kazi kubwa na ni kazi ya heshima kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunaona kwamba sekta ya uchumi na pato la taifa litaenda kupanda kwa zaidi ya asilimia 30 iwapo watendaji sasa wa sekta hii ya utalii pamoja na wale wote wanaowajibika katika kuhakikisha hii sinema inaonekana duniani kote, lakini pia inaonekana Tanzania nzima. Na sisi tuko tayari wilaya ya Handeni kubeba Royal Tour hii na kuizindua katika wilaya yetu ya Handeni katika kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.